Maneno ya Sharabi ya chini, wa man laqiyahu waqad uqima alayhi hadd. Yaqulu Imam Ahmad ibn Muhammad Shirazi Hanbali, wa man laqiyahu ay wa man laqiya Allah, anasema na mwenye kukutana na Allah hali ya kuwa amefanya madhambi, mwenye kukutana na Allah hali ya kuwa amefanya madhambi, kisha wa uqima alayhi haddun, akawa amesimamishiwa haddi kwa yale madhambi aliyofanya, muda wa kuwa madhambi yale yana haddi ya kisheria. Mashi hadhalika dhambi, hadi ya ile dhambi aliyoifanya. Ikiwa dhambi hiyo ni ya kuua, hadi yake ni kuuawa. Kwa hiyo huyu ameua alafu akauawa, mashi. Au amezini hali ya kuwa ni muhsan, hukumu yake hadi yake ni kuuawa. Au amezini hali ya kuwa sio muhsan, haipo ndani ya ndoa, hukumu yake ni kupigwa bakora 100. Mashi. Amekunywa pombe, hadi yake ni kutandikwa bakora 40 katika zama za Mtume, bakora 80 katika zama za Al-Faruq Umar. Tumeelewana vizuri namna hiyo. Kwa hiyo amefanya moja ya madhambi haya miongoni mwa watu wataja na mengineyo, halafu akasimamishiwa hadi katika hizi zilizozitaja au nyinginezo. Anasema Imam Ahmad, fi dunya, hadi hiyo amesimamishiwa hapa hapa duniani, fahuwa kafaratuhu, hiyo hadi aliyosimamishiwa ndiyo kifutio cha dhambi yake hiyo aliyoifanya, muda wa kuwa moyo wake umeridhika na hiyo hadi aliyosimamishiwa. Uzuri ulioje huo Uislamu! Umeeleweka vizuri hapo? Sasa katika hali kama hii, ndugu zangu katika imani, ndio wakina Maiz al-Aslami pamoja na Imraatun al-Ghamidiyya pamoja na wengineo wasiokuwa hao, walipokuwa wamefanya zinaa, walikwenda wenyewe kwa Mtume, na Mtume anakataa, wanamwambia Mtume, zanaitu tahirini, nimezini nitaharishe. Naam, kwa sababu walikuwa na yakini kwamba hivi ninavyosimamishiwa hadi kupigwa mawe na kwenda kukutana na Allah nipo msafi, wana yakini. Na hapa ndipo ambapo pana tofauti yetu sisi na wao. Wao walikuwa na yakini ya 100% katika waadi na waidi za Allah, na ndio maana ilikuwa zinafanya kazi kwenye nyoyo zao. Lakini sisi ikitokea kama hivyo na umekamatwa kabisa na ushahidi upo, unachokifanya watafuta hoja za kujitetea ili lileji dhambi liendelee kubakia na wewe. Matatizo haya. Alinifurahisha mtu mmoja, Allahu yahfadhuhu, alifanya jarima tu zina. Tunafanya mazoezi, tumemaliza mazoezi, akaja akanambia, ustadhi, na mazungumzo na wewe. Tukakaa pembeni, ananiambia, ustadhi, mimi nakwambia ukweli na lengo langu, kama kuna njia yoyote, wewe ni kiongozi, wewe ni msomi wa dini, kama kuna njia yoyote ya kisheria nifanyie. Mimi bwana nimezini. Allahu akbar. Imani hii hakika ni mtu wa zama hizi hizi. Anaambia ustadhi, mimi nimefanya zinaa na tayari nishafanya zinaa na juta, sijui nifanyeje. Sasa nakwambia kama inawezekana mimi nifanyie chochote unachoona kinafaa. Nikamwambia bwana, muda wa kuwa ni mkweli na unajuta, hiyo ni kafara yako, kama vile ungesimamishiwa hadi. Kwa nini? Kwa sababu upo tayari kusimamishiwa hadi, lakini bahati mbaya sheria tu. Umeelewa vizuri? Haina. Kwa hiyo hawa maswahaba wao walikuwa na hali hii kwa sababu walikuwa na yakini ya ahadi zote nzuri za Allah na ahadi zote za makemeo za Allah. Imani zao zikawa zinazungumza kila wakati. Tupo pamoja hapo? Mtu atakayeridhia katika moyo wake, ukawa moyo wake umekunjuka kwa hukumu hiyo ya Allah juu yake, na akawa ameridhia kusimamishiwa hukumu hiyo, basi huyu inakuwa kwake hukumu hiyo ni kafara. Swali, kwa nini Maiz al-Aslami kaenda kujitambulisha kwa Mtume na Mtume akawa anamkwepa, akalazimisha mpaka Mtume akawa amekiri, amekubali, akaenda kusimamishiwa hadi mawe yalipoanza uchungu wake akawa hona, lugha za vijana eh? Akakimbia. Na je, huyu naye aliridhia? Kama aliridhia, kwa nini akimbie? Kilichomkimbiza pale sio kukataa hukumu ya Allah, ni uchungu wa mawe. Kilichomkimbiza pale nini? Uchungu wa mawe. Mtume akasemaje alipopewa habari? Alikimbia, tukamkamata, tukamsimama, tukasimama naye, tukamongeza mawe mpaka akafa. Akasemaje? Halan taraktumuhu, kwa nini msimwache?
Mtume ameshazini huyu na akajitambulisha mwenyewe, tumwache tena? Naam, kule kukimbia kwake ni ishara kwamba ametubu kweli, na kinachomkimbiza ni hali tu ya mawe kuumiza. Ungemwacha. Umeelewana vizuri?
Hadi katika Qurani mtu aliyekunywa pombe nyingi.
Sikiliza, swali lako lina ishara na uzuri ulioje kumjua muulizaji kabla ya kujua swali lake. Swali lako lina ishara, umesikiliza maneno mitaani, tena watu uliowasikiliza ni Qur'aniyun, na jawabu lake kwa mtu anayejua dini anasema hivi, hadi ya mlevi wa pombe kwenye Qur'ani ni bakora 40. Kwa nini? Kwa sababu hukumu ya Qur'ani na Sunna ni yaqulu Abdullah ibn Mas'ud, ala al'anu man la'anahu Rasulullah wa huwa fi kitabillah. Kwa nini mimi nisimlani yule aliyolaaniwa na Mtume na hali ya kuwa hiyo laana ipo kwenye kitabu cha Allah? Akataja dalili yake, wa maatakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Pana laana hapo? Hapana laana. Kwa nini mimi nisimlani aliyolaaniwa na Mtume wakati laana ipo ndani ya kitabu cha Allah? Mtume amemlaani mtu ambaye ni namiswa walmutanamisa, yule mwenye kujiunganisha nywele, mwenye kujikwangua kope. Hizi kope si inaita nyusi hizi hapa nyusi, yes. Amelaaniwa huyu walwashima walmustawshima, yule mwenye kujichora tatu zile mwilini na yule mwenye kuchora. Hawa wamelaaniwa na Mtume. Abdullah ibn Mas'ud anasema kwa nini na mimi simlani aliyolaaniwa na Mtume wakati laana ipo kwenye kitabu cha Allah? Allah anatuambia atakachokupeni Mtume kichukueni, na Mtume ametupa mtu mwenye kufanya hivi ana laana. Unaona hapo sidari yake. Na huu ni man arada an yaqra alquran ardan kama unzila falyaqra qira'ata ibn ummi abdi, ambaye ni nani? Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo istidlali Abdullah ibn Mas'ud bisunna ala alquran, ametoa istidlali ya sunna, lakini ametoa aya ya Qur'an kwa maana ni sunna. Sisi tunasema hivi, hadi ya mlevi ni bakora 40 ndani ya Qur'ani. Dalili yake wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Madha qada Rasulullah fi sharibi alkhamri? Bakora 40.
Mbona sasa hapo Omar Faruk yeye alikuwa anawachapa watu 80.
Naam, kwanza kabisa Umar al-Faruq, wama adraka man al-Faruq. Mashi, walladhi qala Allah tabaraka wa taala takriban fi thalatha mawadhi' muayidan li Umar mukhalifan lin-nabi. Hadha huwa al-Faruq. Mashi, yaqulu Allah tabaraka wa taala ma kana lin-nabi walladhina amanu. Sio aya hiyo. Anasemaje Allah tabaraka wa taala katika kadhia ya kuchukua mateka? Ma kana linnabii an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ardh aturiduna arada dunya wallahu yuridu al-akhirah. Sawa, aya hii inashuka, Abubakari na Mtume wanalia kwa sababu aya hii mwishoni Allah anasema walaula kitabu min Allahi sabaqa lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim, kama sio kadari ya Allah iliyotangulia kwa hii hukumu yenu, huu mtazamo wenu, wewe Mtume na Abubakari, ingekukuteni adhabu yenye kuumiza. Anawakuta wanalia, anawauliza mnalia kitu gani? Ikiwa kama mimi kitanipatisha kulia na mimi nitalia, kama akijanipatisha kulia mimi nitajilazimisha kulia kwa sababu nyinyi mnalia. Nani huyo? Faruk huyo. Faruk huyo anasema neno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia ile kadhia uliyohukumu jana wewe ukasema tuwakate vichwa au mateka, Allah ameshusha Qur'ani kukuunga mkono wewe, na ametukataza sisi, ametukemea kwa yale tuliyosema mimi na Abubakar. Huyu ni Faruk. Kwa hiyo jawabu la kwanza huwa ni mulham min Allah. Jawabu la kwanza, huyu ni mtu ambaye anapewa ilhamu kutoka kwa Allah. Jawabu la pili, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin. Tabayyana an-nabiy hunaka sunnatani, kabainisha mtume pana sunna ngapi? Pana sunna yake yeye na sunna ya makhalifa wangu wa Umaru min al-khulafa ar-rashidin. Ashahid min dhalik sunnati wa sunnati al-khulafa. Kwa hiyo kuna mwenendo wake na mwenendo wa makhalifa, na bakora 80 kwa mlevi ni katika mwenendo wa khalifa mwongofu. Yatosha huko dalili? Basi muda wa kutosha bwana.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Tuache mazao hiyo, tutakuja kutafuta baadaye. Hii kaweke ndani haraka, twende msikitini ukaswali, afu tunywe chama. Sawa, kimbia haraka basi, kaweke ndani. Sheikh Kabichi, yuko wapi Sheikh Kabichi? Mpe Sheikh Kabichi, achelewa kuswali.
Watadhakuna wala tabkun, nayo inaingia kwenye hii marufuu nini binur.
Binur sasa hakuna wala tabkuna, zote ndio nafahamu.
Haya mambo
Sawa.
kwamba.